Yes bwana, tumeweza kukutana na Zungu. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani ya Top Level. Of course Zungu ni moja kati ya watu ambaye anazungumzia sana masuala ya kimataifa, haswa kuhusiana na hili ambalo linaendelea baina ya Palestina pamoja na Israel. Sasa kwa kuwa Zungu ni moja kati ya watu ambao wanafuatilia sana masuala ya kimataifa, basi tumeona sio mbaya tukaweza kupiga naye story kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Zungu, inakuwaje?
Bana, shwari kabisa, mambo yanaenda eh?
Alhamdulillah.
Kile ambacho kinaendelea sasa hivi kama swali lako ambalo limeuliza katika ugomvi wa Israel na Palestina. Kwanza kabisa lazima tujue tunasema ni ugomvi wa Israel na Palestina, lakini hii bato ama ugomvi wa safari hii umekaa kitofauti. Si Palestina yote ambapo kuna vita kwa sasa hivi, ni kwenye ule ukanda wa Gaza. Watu wanasema ukanda wa Gaza. Kwa sasa hivi vita ni baina ya Hamas na Israel. Pale Palestina pale kuna vyama vikuu viwili ambavyo vinaongoza, kimoja ndio kinaongoza Palestina. Kuna chama kinaitwa Fatah, hichi kinaongozwa na Mahmoud Abbas, alafu pia kuna chama kingine ambacho kinaitwa Hamas. Sasa hivi Israel hawagombani na Fatah ambao ndo wanaongoza, rais wa Palestina anatoka kwenye chama cha Fatah tangu 2005. Sasa hivi Israel wanagombana na Hamas, ambapo sasa kimsingi Hamas wenyewe ndo wanaongoza ule ukanda wa Gaza, ndo chama ambacho kinaongoza ule ukanda wa Gaza. Pale ukanda wa Gaza hautawaliwi na Fatah, unatawaliwa na Hamas. Sasa msimamo wa Hamas wenyewe ni mkali kidogo ukilinganisha na msimamo wa Fatah. Kwa hiyo ukiniambia nini ambacho kimetokea mara baada ya kukuambia sasa vita inapiganwa baina ya upande gani na upande gani, kinachoendelea mpaka hivi sasa ni juhudi mbalimbali za mashirika ya Umoja wa Mataifa kuhakikisha kwamba wananchi ambao wapo Gaza wanapatiwa misaada. Ile Gaza ukiangalia kwenye ramani ilikuwa imezungukwa na Israeli kwa pande zote, wanaita mzingiro, kwa sababu ili uingie Gaza unatakiwa upite kwenye mpaka wa Israel, unatakiwa upite kwenye mpaka wa Misri, upite kwenye mpaka wa Lebanon, ama upite kupitia bahari ya Mediterania. Sasa huko kote kulikuwa kuna zile manuari za kijeshi na vikosi vya Israel kuzuia kitu chochote kuingia katika Gaza. Kwa sasa hivi kinachoendelea ni kwamba baadhi ya malori ya misaada ambayo yanatokea kwenye mpaka wa Misri kwenda Gaza yameruhusiwa ili kusaidia baadhi ya watu ambao wamepata shida, kwa maana ya kwamba wanawake na watoto na baadhi ya watu ambao wamejeruhiwa kulingana na mashambulizi ya Israeli ambayo yanaendelea katika eneo lile la Gaza. Kingine ambacho kinaendelea, bado mataifa makubwa yanaendelea kuvutana ama kushauriana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatuliza huu mzozo. Mataifa makubwa hapa tunazungumzia Marekani ambaye yeye yuko upande wa Israel, anamuunga mkono Muisrael, lakini pia anasema anajaribu kuhakikisha kwamba haya mapigano yanaisha na kwenda kwenye njia nyingine, na Marekani wanatarajiwa kuwasilisha pendekezo la jinsi gani huu mgogoro kati ya Israel na Palestina utamalizwa. Lakini pia kuna nchi ya Iran. Iran wenyewe wako upande wa Palestina na wanashutumiwa kuwasaidia Hamas kuwapiga Israeli katika yale mashambulizi ya Oktoba 7 ile ambayo ndio chanzo cha haya yote. Iran wenyewe bado hawajakubaliana na Marekani, wanasema Israeli inawaonea Palestina, Wapalestina wana haki. Kwa hiyo Iran wanasema kama Palestina wataendelea kuonewa hivi, hususan wakazi wa Gaza, lolote linaweza kutokea. Ndio kauli ambayo wameitumia. Ukizungumzia taifa lingine ni taifa la Urusi. Urusi wenyewe wamesimama katikati katika hii bato, wanasema ya kwamba wanahitaji mazungumzo kati ya Palestina na Israeli kwa maslahi ya raia wa pande zote mbili, hususan wanawake pamoja na watoto. Kingine ni mashambulizi ambayo bado yanaendelea mpaka hivi sasa. Israel bado anaendelea kuibomoa Gaza kwa makombora. Sasa hivi wanashambulia sana kutokea angani, wakati huo Israel bado wakiwa wanajiandaa kushambulia kutokea ardhini. Kikosi kile cha ardhini kushambulia Gaza bado hawajaanza mission, ila mission ambayo imetangazwa mpaka hivi sasa ambayo inaendelea ni mashambulizi yale ya angani ambayo yanaendelea. Idadi ya vifo mpaka hivi sasa ni zaidi ya watu 4,000. Watu wasiopungua 1800 ambao wamefariki kwa upande wa Israel wakati ambapo Hamas walifanya mashambulio yao ile Oktoba 7, lakini watu pia wasiopungua zaidi ya 3,000 ambao wenyewe wamefariki dunia upande wa Gaza, wengi wao wakiwa ni Wapalestina. Na kwa nini Wapalestina ndo kuna idadi kubwa ya vifo? Ni kwa sababu ya mashambulizi ya Israeli ambayo yanaendelea, ambayo kwa wakati mwingine yamekuwa yakishambulia makazi ya binadamu. Kuna shambulio ambalo lilikuwa ni habari kubwa wiki iliyopita, walishambulia hospitali ingawa Israel wamekana kuhusika. Kwa hiyo vifo pia vinatokea sana kwa upande wa Gaza kwa sababu huduma nyingi za muhimu hivi sasa hakuna. Hakuna chakula, hakuna maji, lakini pia hakuna umeme. Wale Gaza asilimia kubwa umeme wao wanaotegemea ni wa majenereta, na ili maji wapate wanapampu kutoka chini. Sasa mashine za kupampu zinatumia umeme, na huu umeme wao wa majenereta maana yake mpaka mafuta yaingie kutoka mpakani. Mafuta pia yamezuiliwa na jeshi la Israel. Kwa hiyo hayo ndio ya msingi ambayo yanaendelea mpaka hivi sasa katika hii vita sasa ya Israel pamoja na Hamas.
Pengine watu wangepata kurejea kujua nini hasa chanzo kwa watu ambao wafahamu.
Chanzo kikubwa cha msingi ambacho mara zote huwa kinawagombanisha Israel na Palestina ni ardhi. Lakini katika hii vita ambayo imeanza safari hii, chanzo ni mashambulizi ya Hamas ambao walishambulia kwa kushtukiza Israel. Nimekuambia kwenye mpaka wa Gaza wanapakana na Israel. Sasa Gaza wanaongoza Hamas kama nilivyokwisha kuambia. Kwa hiyo Jumamosi ile Israeli waliamka na mashambulizi ya Hamas ambao walifanya kwa kushtukiza, ambayo yakaua watu na baadaye Hamas wakateka baadhi ya raia wa Israeli. Umeona, na raia wa nchi nyingine. Tumeona kuna Wamarekani wawili wameachiwa juzi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba haya mashambulizi ya Israel ni ya kujibu kile ambacho kilifanywa na Hamas ambacho wanakiita mashambulizi Oktoba 7. Kwa hiyo chanzo cha ugomvi wa safari hii ni mashambulizi ya Hamas ambayo yalifanywa na Israel kwa kushtukiza hiyo Oktoba 7. Lakini nao Hamas wanasema hawakufanya hayo mashambulizi kwa maana ya kwamba walikurupuka. Nao la hasha, walifanya hayo mashambulizi kwa sababu wanasema Israel wamekuwa wakiua Wapalestina karibu kila siku kwa kufanya operation ndani ya Gaza ambayo inamilikiwa na Palestina. Kwa hiyo chanzo ni mashambulizi ya Hamas ambayo yalifanyika Oktoba 7 kwa shambulio wa Israeli. Waisraeli sasa hivi wanajibu na wanasema kwamba wanafikiria kabisa kuifuta Hamas kwenye uso wa dunia, kuliangamiza kabisa kundi la Hamas. Hamas na wenyewe wanasema hapana, Israeli na msaada ambao wanaopata kutoka Marekani bado hawawezi kutufuta sisi. Kwa hiyo hicho ndo chanzo kikuu cha ugomvi, ni mashambulizi ya Hamas Oktoba 7 kushambulia Israeli na kuteka raia. So jeshi la Israeli sasa hivi na lenyewe linataka kuonyesha ukubwa wake kwamba tuna uwezo wa kudhibiti ile kundi la Hamas na kuliondoa. Hapo ndo mgogoro ambapo upo.
Kwa maelezo hayo, nini ambacho kinafuata?
Kinachofuata sasa hivi ni kwenda mezani. Unajua, ukifuatilia historia ya mgogoro, wamekuwa wanapigana, wanatulia, wanapigana, wanatulia, lakini ambao wataamua sasa watu kwenda mezani kwa haraka ni haya mataifa makubwa. Marekani ambaye kwa kiasi kikubwa Israeli ndiye ambaye anamtegemea Marekani hususan kwenye ulinzi. Unaona meli za Marekani zimeenda kule, zimesogea kwenye bahari ya Mediterania. Kuna black site kibao za Marekani Israeli, kuna kambi nyingi tu za kijeshi za Marekani Israeli. Kwa hiyo Israeli ni kama jicho la Marekani Mashariki ya Kati. Kwa hiyo kama Marekani sasa atakubali, ataona kuna haja ya mazungumzo na kumaliza hili swala, anaweza akamshawishi Israel akakubali kukaa mezani. Lakini kwa upande wa Palestina, Qatar ama Hamas ambao anaweza akawashawishi warudi wakae mezani ni Qatar pamoja na Iran, ambazo ndo nchi ambazo kidogo zinaonekana zipo karibu na Hamas. Kwa hiyo ukijaribu kuwasikiliza viongozi wote wakubwa duniani kuanzia Rais Joe Biden wa Marekani, licha ya kwamba anaegemea Israel, lakini amekuwa akisisitiza kwamba utulivu unahitajika kwa sababu kwenye vita yoyote wanaoteseka ni makundi mawili sana, wanawake pamoja na watoto. Hivyo hivyo pia Iran wamezungumza, Qatar wamezungumza, Vladimir Putin rais wa Urusi amezungumza, China pia wamezungumza. Kwa hiyo mataifa yote yanasisitiza katika meza ya mazungumzo, ila ambao sasa ni wa kuamua kwamba tutulie twende kwenye mazungumzo ni Marekani kumshawishi Israel, lakini pia ni nchi ya Qatar pamoja na Iran kuwashawishi Palestina, ingawa kuna changamoto kadha wa kadha. Ili Hamas waende kwenye mazungumzo na Israel wana masharti yao kwamba cha kwanza tunataka uhuru, mwache kuzingira mipaka yetu, na jambo ambalo Israeli ni gumu kulifanya kwa sababu anazingira ile mipaka ili kuhakikisha kinachoenda Gaza Hamas hawapati silaha, yani kudhibiti zile silaha. Kwa hiyo unaweza kuona kuna mzozo kuanzia hapo, ingawa kumekuwa na mizozo hii kihistoria kama nilivyokwisha kuambia, ila baadaye inaamuliwa kidogo, watu wanatulia miaka kadhaa, Afu baadaye wanapigana. Kwa hiyo tunafikiria wataenda kwenye meza ya mazungumzo, ingawa halitokuwa jambo rahisi, ila ni jambo ambalo dunia italazimishwa kulitenda, kwa sababu sidhani kama dunia itakuwa tayari kwa bato nyingine ya muda mrefu ambayo itaharibu uchumi. Sasa hivi tunazungumzia vita ambavyo vimepiganwa, unaenda mwaka wa pili kati ya Urusi na Ukraine, ambayo imegawanya pia dunia. Kwa hiyo uchumi wa dunia umeathirika kwa namna moja ama nyingine, gesi, masuala ya alizeti, tumeona kumekuwa kuna kupanda kwa kushuka kwa dola. Sasa Ukraine na Urusi wameharibu uchumi wa dunia. Tangu wameanza kupigana, uchumi wa dunia umekuwa haujasimama. Leo Israel na Palestina waende kupigana tena, inakuwa ni bato ya pili. Na kwa nini tunasema inaathiri dunia? Vita yote ambayo inapiganwa duniani lazima dunia inakuwa imegawanyika. Kwa Ukraine na Urusi, unaona mataifa ya magharibi wakiongozwa na Marekani wanaunga mkono Ukraine. Mataifa mengi ya mashariki yakiongozwa na Urusi yanaona ya kwamba Mrusi ndiye ambaye ana haki. Vivyo hivyo katika huu mgogoro, Marekani wanaunga mkono Israel, Iran na mataifa mengine ya Kiarabu yanaunga mkono Palestina. Kwa hiyo hawaungi mkono tu kimaneno. Ukisikia wanaunga mkono kwa lugha ya vita, manake ni kwa nyenzo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni bato ambayo sidhani kama dunia itakuwa tayari kuivumilia kwa muda mrefu. Tunafikiria tutaenda kwenye meza ya mazungumzo, ingawa haitokuwa rahisi.